Ili tuweze kudhibiti hali ya usalama katika eneo la mlima Iwambi. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeweza kudhibiti hali ya usalama katika maeneo hayo kiasi kwamba magari makubwa yatakuwa yanapita njia moja na magari mengine tutakayoyaamlia yatakuwa yanapita upande mmoja, ili kuweza kuzuia yale ambayo yanaweza kusababisha ajali yapite kwake na haya mengine yapite upande wake. Kipande hiki makisio yake ni kiasi cha shilingi milioni 470 na taa tutafunga kule zingine ambazo zitaweza kusaidia kuweza control usalama katika barabara hii.
Matakwa ya serikali ni kuona wananchi wake wanakuwa salama. Kwa hivyo kwa namna ambavyo tulichukua hatua za haraka kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba barabara hii sasa ichongwe, itengenezwe na iwe barabara ambayo inaweza kupitika wakati wote, iwe masika iwe kiangazi. Lakini jambo lingine ambalo nilipenda nizungumzie ni kwamba ni swala ambalo la magari yatakayopita huku. Tumepokea maombi mengi ya wananchi wa Mbeya kwamba wameona eneo lile la mlima mkali basi tuache magari makubwa yaweze kupita kule, lakini magari madogo, makosta na mabasi yaweze kupita barabara hii ya mchepuo ya vumbi ambayo inatengenezwa kwa kiwango kizuri tu. Na hii walikuwa wamesema kwa sababu zifuatazo. Kwa uzito wa matraki ya tani 30 ukiyapitisha kwenye barabara hii, manake barabara hii siku hazichukui hata siku 15 itakuwa imeshavurugika yote. Kwa hiyo kwa magari haya madogo madogo kama vile mabasi, makosta, magari madogo na mabasi makubwa ya kubeba wananchi zaidi ya 60 kwenda mikoa mbalimbali, basi watapita barabara hii. Na sasa basi kwa ushauri huu ambao umeutoa wananchi kwamba sasa tunakubaliana kwamba malori yote yatapita barabara ambako ilikotokea matatizo, kwa maana barabara ile ya Iwambi, lakini barabara hii sasa yatapita magari madogo madogo, mabasi pamoja na kosta. Nitoe wito kwa wananchi kwamba tutunze barabara hii na tupite kwa ustaarabu ili wakati ambapo barabara nyingine kule inaendelea kutengenezwa. Lakini jambo la pili, tayari tumeshamaliza kulipa fidia zaidi ya bilioni 3 na milioni 400 kwa ajili ya kuanza upanuzi wa barabara eneo lile ambayo ilitokea ajali, eneo la mlima Iwambi, mlima Mbalizi, ambao kwa namna moja au nyingine tayari wananchi wote wanaodai wameshalipwa fedha, na tayari wakati wowote sasa tunaanza kuifumua barabara yote eneo lile na ule usawa wa reli wote tunaifumua na kuanza kuijenga upya kwa kiwango cha lami, njia nne kuanzia Nsalaga mpaka Ifisi na mpaka uwanja wa ndege wa Songwe ulioko mkoani Mbeya. Kwa hiyo mambo mawili makubwa yameshatekelezwa, lakini pia wananchi ambao walifiwa na ndugu zao zaidi ya 38, zaidi ya 28, ambao wale wananchi 28 tayari, ambapo mpaka hivi sasa tunavyozungumza serikali ilishatoa mkono wa pole kila mwananchi mmoja, kwa maana ya kwamba ununuzi wa sanduku au jeneza shilingi 500,000 na shilingi 500,000 kwa ajili ya manunuzi ya vifaa mbalimbali kwa ajili ya kumaliza msiba. Kwa hiyo watu wote wameshapewa hiyo rambirambi na kifuta machozi ambacho walipewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wote wameshapewa. Lakini pia jambo lingine ni kwamba wale wagonjwa ambao walikuwa hospitali ya Ifisi walishahamishiwa hospitali ya rufaa ya mkoa na hospitali ya rufaa ya kanda. Wote wanaendelea vizuri. Waliobaki ambao walikuwa wako serious kama wawili watatu, ambao na wao sasa wengine wamesharuhusiwa, walibaki kama wawili watatu hivi, ambao kwa namna moja au nyingine na wao walikuwa wanaendelea vizuri. Baada ya kusema ni kwamba sasa barabara hii ni rasmi ikikamilika, na naomba tutengeneze kwa kiwango cha hali ya juu ili wananchi waendelee kupita kwenye barabara hii, hasa magari madogo kama tulivyosema na mabasi. Baada ya kupokea maombi ya wananchi wengi kwamba wameona kwamba bora wapite huku ambako hakuna matatizo makubwa kuliko kupita kule na kule, kwa kweli, kwa sababu barabara ile kwa hali ya magari makubwa yenye tani 33 kwa kweli ni bora yapite kule. Kwa hiyo tumekubaliana hivyo na wenzangu kamati ya usalama ya mkoa. Kwa hiyo kuanzia leo barabara hii sasa wenzetu wa polisi na LATRA wasimamie kwamba yatapita magari madogo na mabasi makubwa pamoja na makosta.